Unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo imefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na Coast. Amshasahau watu. Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake. Lazima walalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio ubora wa Yanga? Yaani unasema Coast ameruhusu dakika 20 bao 3. Si bora Coast bao 3. Simba waruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili, ya Simba kipindi cha pili aliruhusu ndani ya dakika 20 bao 5, amsha bao 4, amsha sawa watu. Sasa Coast aliruhusu bao 3 dakika 20 na Simba ndani ya dakika 20 kuna bao 5 aliruhusu bao 4. Nani bora? Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekunguta 5-5, 6-6. Ah, Coast ndio afadhali kwa sababu piga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 ndio mama amekimbia. Oza ni Coast angekuwa kama yani Coast angekuwa kama hao angekimbia. Lakini Coast kwa sababu wanaheshimu sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia. Yaani wao wangetokea Jumamosi, huo msiba hiyo galika, ndio wangejua kama wao na Coast nani bora. Sasa wao unakimbia, alafu nalaumu Coast. Weka timu yako wewe. Kama Coast unaona familia, wewe je? Wewe ndio ubavu wetu. Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju. Sikiliza, ubora wa Yanga hawezi kufanisha na timu yoyote. Nikwambia wewe mdogo wangu Ismail, nikwambia Yanga ni timu kubwa duniani na Afrika. Duniani wanataja timu kubwa Real Madrid uko kubwa. Afrika wanamtaja National, Tanzania unataja Yanga Sports Club. Sio kwa bahati mbaya. Ni ukubwa, makombe mengi, kafunga timu nyingi. Leo unashangaa kwa sababu bao 3. Wewe kweli unasema mgeni wa
Umemwona Max Nzengeli, wanasema booster ya dabi ilikuwa ile, ndo amerejea leo kapiga goli 2.
wewe mwanangu, wewe saumu yako imeswi. Wewe kweli unajua mpira. Ismail, unajua mpira. Yaani Max hizi mechi ndio kwa hitaji. Yaani kwa naanzia pale kwenye dabi, alafu ndo kuja kwenye Coast. Kwa maana yake hata Coast hizo bao mbili ambao apiga Max Nzengeli ni kwa sababu tu wamekosa dabi. Lakini kwa anaanza kuna starter kwenye dabi. So hivyo kuna mtu atajua Jonathan Ikangalombo. Tu dada yake. Kapiga hand acrobatic. Hiyo hivi. Au hujaiona? Anapiga hivi kwenye banda umiza watu na kanga chips.
Ikangalombo Juma.
Asa hatari. Ndio hiyo Shabalala mamuona Ikangalombo akamwambia kuna Ikangalombo huku, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome. Atuingizi timu. Bora fedhea kuliko aibu. Bora fedhea kuliko aibu. Ulikuwa ni msiba. Jonas Ikangalombo hatari. Huyo mwamba mwanangu hiyo yenyewe mkopo wapi? Huyo anasema Mpanzu kwa anaanza bench national team. Mpanzu anaanzia bench national team. Mwamba ninavyokuambia mimi timu yake. Hey Vito.
Kama ingetokea Simba Yanga wangeingiza timu kama kawaida na shirikisho lisingeingilia kati, ni adhabu gani au ni matokeo gani angeipata Simba?
Kwanza kuingiza timu Simba haiwezi kuingiza timu na Yanga. Kwa sababu nyie ni watu wakubwa. Viashiria vishaonekana kwa Simba haiwezi kuingiza timu.
Tarehe 8.
Viashiria cha kwanza sikiza, ndio kweli viashiria walikuwa hawezi kuingiza timu. Babake mdogo na Mo aitwa Azim Dewji alisema refari akiwa anajiga sisi tunafungwa. Ukisoma katika defense mechanism hiyo inaitwa denial mechanism, alikuwa anajilinda jambo ambalo alitaki. Msemaji wao nyewe mkamuoji nyewe, mkaambiwa tarehe 8 kutana na Yanga, akasema tunasusa. Kwa haya ni matokeo, ni impact ya vitu ambavyo viongozi wao washasimamia.
Kwa hiyo walikuwa wameshajipanga toka zamani.
Ndio. Sio tena ndio mmoja ukamwambia tena sisi tunasusa tuingize timu, usasahau. Na ashazungumza hivyo kwa maana yake alikuwa ashajipanga. Yaani hata kuna mazoezi. Yaani hata ile basi wangelipeka kwenye msimu wangaligumisha pa wasingecheza hiyo mechi. Ilikuwa ni fedhea, ni galika.
Lakini wanasema wako tayari kwa tarehe yoyote ambayo itapangwa tena.
Sasa unasema tayari wakati timu imekimbia na utayari unapata wapi? Yaani unamwamini vipi mtu ambaye amekuibia alafu akwambia sikuibii tena? Yaani TFF wameweka kanuni na sheria, watu wametoka huko mikoani Simiyu, Nyakabindi, wametoka Kiomu huko mashambani huko wamekuja kuangalia kuna dabi. Alafu watu wamekimbia pa. Alafu wewe unasema eti wako tayari kuna mechi nyingine. Una hakika gani wakati amekimbia mechi? Hawana utayari huo. Na hawezi kukubali mechi nyingine kwa sababu anafahamu hiyo inaitwa defense mechanism, anajilinda katika mtindo mmoja, mtindo hawezi kuingiza timu.
Kwa hii mechi haitachezwa tena.
Sasa hiyo kucheza tena ni lazima uje na sheria. Sisi tumeshatoa tamko. Mechi haitachezwa tena. Jambo la kwanza. Jambo la pili, bodi ya ligi ijiuzuru. Ndio barua Yanga anavyosema.
Au nakosea?
Ndio.
Bodi ya ligi na Yanga ipewe pointi 3 na mabao 3.
Ijiuzuru.
Kuna wachambuzi kwa danganyana. Wanasema sheria zikufuatwa, refari aende uwanjani ndio atoe pointi 3 kosi kaguliwe. Uongo kweli? Hamjasikia hao watu maskini na Mungu. Hamjasikia?
Tumewasikia.
Kati ya Nigeria na Libya. Nigeria refari aliingia uwanjani mwaka jana, Nigeria na Libya.
Hakuingia.
Nigeria ipewa pointi 3. Na haujajibu, sikiliza, sikiliza.
Lakini hii
Hapa tunasaidiana, hapa tushindani. Ili tupate maarifa, hata ambao ataenda kutazama uweze kupata maarifa. Ukiambiwa mtu anakuambia ili timu ipate pointi 3 ni lazima refari aende uwanjani akague, amalize wiso, amalize kifilimbi, si ndio? Alafu atoe nini pointi 3. Ndio tukasema ndio sheria ziko hivyo duniani kote. Nimetolea mfano Nigeria na Libya kugombania AFCON. Je, Nigeria waliingia uwanjani na refari alikuwa uwanjani?
Hakuwepo uwanjani, ulipewa pointi za mezani.
Kwa maana yake watu ambao wanakuambia mpaka refari aingie uwanjani hao ni nani? Mataira. Hakuna neno zuri kuambia ni mataira.
lakini mwalimu,
Sikiza, sikiza basi, sikiza basi. Tutazungumza kote huko. Kwa tunakubaliana kuwa unaweza kupewa pointi 3 bila refari kuinda uwanja.
yes, kuingia uwanjani.
Tunakubaliana katika hilo.
Yes, tunakubaliana.
Basi wale ni mataira ambao wanasema mpaka refari aingie uwanjani.
Lakini hii inazungumzwa kutokana na kwamba tayari taarifa ilitolewa na bodi ya ligi kwamba mechi imeahirishwa, lakini nyie mkapeleka timu uwanjani. Hiyo inakuwa tofauti.
Kwanza, jambo la kwanza, bodi ya ligi ipo kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kasomeni ile ibara ya 34 1 mpaka 4. Watu wanasomaga 1 mpaka 3 kualisha kwa mechi. Sikiliza. Bodi ya ligi wameweka kanuni kuwa unapoahirisha mechi wametaja hizo dharura. Wametaja dharura hizo, wamesema jambo la kwanza, timu kama timu klabu inashiriki mashindano ya kimataifa tunaweza kuahirisha mechi.
Dharura.
Wakataja sababu ya pili, wachezaji wakiitwa national team kuanzia watatu tunaweza kuahirisha hiyo mechi. Wakataja mengine akasema majanga ya kitaifa, aidha vita, aidha mafuriko, au timu imepata ajali kama pata dodo, ndio anaweza kuahirisha. Tuambie kanuni gani ambayo inasema mtu akizuia kutofanya mazoezi unaahirisha mechi?
Haipo.
Kwa maana tunakubaliana kama bodi ilikosea. Ndio maana watu wanasema, ndio maana ndio kweli wa Mungu tukubaliana hivyo. Kama bodi, kama hizo dharura zote ambazo zimeainishwa zipo. Kwa maana tukubaliana bodi ilikosea.
Bado haijatoa hukumu.
No. Kanuni ni waandishi msomi. Si zipo? Au kanuni hizo ambazo mimi natoa kichwani kwangu zimetajwa. Tafsiri kama haipo manake hiyo jambo sio. Sasa na tukubaliane. Je, timu kizuiwa ndio wewe ususie? Kanuni gani nasema ususie mechi timu kizuiwa kufanya mazoezi?
Kanuni haisemi hivyo.
Kanuni hamna.